Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Ya wekundu wa Msimbazi Simba leo hii iliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ngoma FC kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambako timu hii ya Simba Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0 mpaka full time. Basi moja kwa moja Simba imeweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0, na wafungaji wa hao mabao, goli la kwanza liweza kufungwa na Shomari Kapombe, goli la pili likifungwa na Aubin Cramo, goli la tatu likifungwa na Jean Baleke, goli la nne likifungwa na Chilunda, huko Onana akifunga goli la tano pamoja na Aubin Cramo ambaye mpaka sasa hivi tayari amekwisha kufunga mechi tatu katika mechi zote za kirafiki ameweza kutupia magoli, huku Jean Baleke akiweza kutupia magoli mawili katika mchezo huu leo. Ukiangalia full time Simba imeweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya timu ya Ngome FC ambayo haijaweza kupata hata ushindi wa goli lolote. Ukiangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba still kinaweza kujitafuta kuweza kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa Power Dynamos, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambako moja kwa moja katika weekend nao kuja hiyo basi moja kwa moja Simba Sport Club wataanzia ugenini kuweza kucheza na Power Dynamos katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba kinaendelea kuweza kujitafuta, kuweza kujiweka sawa, kuweza kuhakikisha basi moja kwa moja wanaendelea kuwa fit, lakini pia wanaendelea kuwa na ubora wa hali ya juu. Yale madhaifu ambayo yaliweza kutokea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, basi moja kwa moja kocha mkuu wa kikosi hichi basi anaenda kuhakikisha kwamba anaenda kufanya kikosi kiwe na chemistry, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi moja kwa moja waweze kupata ushindi, lakini pia waweze kucheza kabumbu safi kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanafanya vizuri katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa mwaka 2023 24. Na ukiangalia katika mwendelezo mzuri wa mchezaji Aubin Cramo katika hii michezo ambayo amekwisha kucheza hapa katika michezo mitatu ya kirafiki, basi moja kwa moja ameweza kuhakikisha kwamba anaipatia Simba ushindi au ameweza kuhakikisha kwamba anafunga moja kwa moja. Kulikuwa na tetesi hapo nyuma kwamba Aubin Cramo kiwango chake au ile fitness yake imekuwa ni ndogo, watu wakaweza kuhoji kwamba huenda Simba ameweza kuingia kicha kike, lakini pia tunaona sasa hivi ndicho ambacho anakifanya katika michezo mitatu ambayo amepewa nafasi na kocha Robertino, basi moja kwa moja ameweza kuhakikisha kwamba anatikisa nyavu, lakini pia anaipa Simba ushindi. Ni kiwango kizuri, lakini pia ni mwendelezo mzuri wa huyu mchezaji ambaye mpaka sasa hivi bado hajaweza kuonesha kitu tangu asajiliwe kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bado anajitafuta, Simba bado anaweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza chemistry, lakini wanaweza kukitengeneza kikosi chao kuweza kwenda kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Power Dynamos ambao walicheza nao katika siku ya Simba Day pale katika dimba la Mkapa na wakaweza kuibuka na ushindi. Leo hii wanahitaji kuweza kufanya ushindi wakiwa katika ardhi yao ya ugenini, na zungumzia pale nchini Zambia, kuweza kuhakikisha basi moja kwa moja wakija basi hapa katika uwanja wa Mkapa, basi moja kwa moja wanamaliza huu mchezo mapema na wanatinga kunako hatua inayofuata ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi. Aubin Cramo amekuwa ni kitu ambacho wanashabiki wengi, lakini pia wapenzi wa soka wanatamani kuweza kuona atafanya nini kwenye ile michezo ya kimishindano, ukiacha hii michezo ya kirafiki. Lakini pia kiwango cha Jean Baleke ni kiwango ambacho kimekuwa kikiwavutia wengi, kwa sababu kila mchezo anafunga ni zaidi ya goli moja, sio michezo ya kimashindano, lakini pia michezo yote ambayo.